Mama, umesema adui mombe njaa, una maana gani?
Namaanisha kuhusu mchezo wa kesho watakaocheza Simba Sports Club na timu ya naniliu ya wapi, mechi ya shirikisho. Kwa hiyo naomba kesho watoe suluhu au wafungwe, kwa sababu tumezalilika kwa wakati mrefu, wametuweka sana katika hali ngumu. Kama hivi tukicheza si tukifungwa kwao ndo furaha, na si tumewaombea. Ndio maana mchezo wa Mbeya City tulikuwa ndani
Mayele? Mayele? Mayele, unasema
kama hivi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza mechi salama mpaka tumefikia hapa, bado hatujafungwa. Na wenzetu upande wa pili wao walikuwa wanaomba Mungu wachukue kombe la Mapinduzi, wamelichukua, lakini ndo kama hivyo wamelichukua, lakini hili kombe sio la kwetu. Kwanza ili la Mapinduzi, kwanza hili kombe sio la kwetu.
unazungumzia kombe la FA hii.
Ili wajue kama hili kombe sio la kwetu, kama mwaka jana si tulilichukua ili kombe la Mapinduzi.
Nikushukuru sana.
Asante.
Anko pia naomba nizungumze naye kidogo. Mchezo umemalizika, mmefunga goli 1-0. Inaonekana kama goli kiduchu sana hii. Shida nini?
Sio kiduchu. Mpira mgumu unavyocheza, si useme kwamba eti unaenda kushinda. Unacheza na mwanamume mwenzako, lazima kuna matokeo matatu: kushinda ama kupigwa ama bila bila. Ndio mpira unavyokwenda.
Lakini pia umetazama Mbao, lakini Mbao pia umewatazama, unawazungumzaje Mbao FC?
Mbao wazuri, lakini kwa Yanga hawana uzuri.
Wanasema mpaka muwe na kina Khalid Aucho, yani Kibangala, ndo mnaonyesha mna uhai na mnacheza mpira mkubwa wenye kushambulia sana.
Waliocheza sasa ndio akina Kibangala. Watu wa kawaida walikuwa wanakaa jukwani, wengine wanakaa kwenye benchi kumaanisha mchezo mzuri.
Lakini mzee pia hapa, heshima yako mzee.
Nzuri, habari yako?
Safi, hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Mchezo umemalizika, umeshinda goli 1-0. Lakini kesho Simba pia anashuka dimbani hapa na Dar City.
Sawa, haina shida. Waache wacheze, kila mmoja acheze mechi ambazo alizopangiwa, atakayofanya vizuri ndio atakayopita.
Ulitarajia kupata ushindi mwembamba goli 1-0?
Ushindi ni ushindi. Ushindi ni ushindi. Zaidi sana ni kufaulu ule ambayo ule mtihani uliopewa.
Mmeonekana kama mmetoka kama mmenyong'onyea, kama hamjafurahishwa na ushindi wenyewe.
Hapana, hapana, hapana. Sisi tumefurahi na tutazidi kuendelea kufurahi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Salum Saidi maarufu Baharia.
Bwana, hebu njoo tuongee brother, njoo tuongee kidogo sana. Njoo tuongee kidogo sana hapa kidogo sana.
Chukulia huku bwana.
Mambo vipi?
Safi bwana, mambo vipi?
Mmecheza Kirumba pale na tunafahamu Mbao wamezoea kuwasumbua sana Kirumba.
Wale sio wanatusumbua hata hivyo kwa sababu tumewaonea imani, kwa sababu wale ni watoto. Daraja la pili sasa tungewapiga goli 10 wangesema kwamba Yanga amenunua.
Si mngewafunga hizo 10?
Sisi bwana Yanga Afrika akili yetu yote tunangoja Aprili 30 yao watu ambao wanagombana. Simba Sports na maana nazungumzia. Na ndio maana unaona kesho anasoma Albadi kisomo. Mimi ubani nanunua mia kwenye hicho kisomo hapo.
Unamaanisha nini?
Sasa sinawasaidia hela hawana. Unajua tatizo asitafute mchawi, wale pesa hawana. Mohamed Mo kaikimbia timu. Yule marehemu Zakaria, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, kwa sababu swala lile mkuta ni kubwa. Kwa hiyo hata sisi Yanga Afrika na hapa pole Simba. Yule ndio mwenye timu alivyokuvao na Simba ndio imekuvia hapo hapo.
Kwa unasemaje hawana pesa kununua ubani? Kwani ubani shilingi ngapi?
Ubani shilingi 10,000 watapata wapi kaka?
Sasa hawana hiyo pesa shilingi 10,000.
Mwenye mpira wake amekufa na yule mwingine muhindi anauza rangi ya ukindu kakimbia. Mohamed Mo hela hiyo anaipata wapi?
Bwana, kwani Mo anauza wapi ukindu bwana?
Sasa kuna kitu kimoja nasubiri kwamba timu itaporudi Dar es Salaam nimwambie bwana Jesse Mugharibi Said Mohamed aende akanunue zile frame zote za wanazouza simu ili kwamba tuweke magodoro pale GSM. Tutawala Tanzania nzima hii.
Wanapouza simu wapi?
Si pale klabu ya Simba. Pale hamna klabu. Na ndio maana Tanzania Daraja nikazungumza kikao cha Jumapili tarehe 30, mkutano wetu utakuwa klabu sio kwenye madarasa ya shule. Sasa wapi na wapi? Sasa tutamuomba bwana Gharibu akawasaidia angalau hata milioni 500 usajili hawana. Wamejipendekeza kwamba wao tunamleta Chama, Chama ni yule yule. Chama kwa nchi kwanza ni wakala. Hiyo inaeleweka. Anawakilisha Sudani ya Kaskazini. Na ndio maana Marehemu Zakaria alimwambia kwamba huyu anatumika kwa nini mechi zote za Simba na Yanga huyu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza kufanya usajili kutuletea balozi wetu anawakilisha Sudani ya Kaskazini kule.
Chama ni yule yule.
Nimekwambia balozi anawakilisha Sudani Kaskazini, na maana Sudani sisi hatuwakilisha kule Simba Sports Club.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante bwana.
Okay, asante. Na hapa makao makuu ya Jangwani, Yanga Afrika ibuka na ushindi goli 1-0. Mechi imechezwa huko Kirumba, CCM Mwanza huko. Goli moja likifungwa na Fiston Mayele Mshambuliaji hakika ambaye kwa hivi sasa ni kama ameikamata Tanzania. Majina yangu David Felician, mzee wa Zengwe. Ji hapa nakualika kila siku. Brother, ulikuwa unacheka sana. Hapa. Hutaki kuzungumza. Yanga ameshinda. Ulikuwa unasemaje brother?
Mimi niko vizuri, tunataka kuizungumzia timu yetu mwaka huu tumejipanga, wapinzani wakae sawa. Wakae sawa kwa kuwa tumejipanga kufanya kila kitu ambacho sisi tunachokitaka.
Umejipanga kwa goli moja, mbona goli moja moja?
Mpira ndio ulivyo. Mara kwanza watoto waliingia wakarelax, wakakaa sana nyuma, wakacheza mpira kipindi cha pili, afu ya pili mwalimu Nabi Profesa kama kawaida akaambia watoto wafungueni, wapelekeni lesi, watoto wadogo hawawezi kufanya chochote. Kwetu kawafungua, watoto wakakubali, wakapigwa goli moja. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kushindwa na kufungwa.
Kesho
Kesho kama kawaida tunakwenda kuwapokea watoto wa vijana wetu. Hawa kwetu tunasubiri wasubiri.
nazungumzia Dar City majirani pale.
Dar City majirani, kesho tunaenda kuwapa support, watapigwa wazee washachoka wale. Kocha kashaongea kabisa wachezaji wanafatiki. Lazima waongee ukweli, wachezaji wanafatiki, wao wanapiga albadili ya nini wakati wachezaji wamechoka. Kesho tunaenda kuwasaidia Dar City uwanjani wapigwe, tuwasubiri tena kwenye ligi hapa.
Bwana, mimi ni kushukuru sana, na hao ndio mashabiki wananchi Yanga Afrika wakitamba baada ya kusonga mbele katika michuano ya kombe la FA Federation Cup Azam. Nikushukuru.